ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, moja kwa moja ningependa tuangalie sababu ya kwanza ambayo itanipelekea mimi na wewe kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Sababu ya kwanza, qira'atul Qur'ani, ni kuisoma Qur'an bitadabburi, kwa mazingatio, watafahumi limaanihi, na kwenda kuifahamu maana ya Qur'an, wama urida bihi, na yale yaliyokusudiwa ndani ya Qur'ani hiyo. Hii ndiyo sababu ya kwanza ambayo tukiifanya tutakwenda kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini Waislamu tunatakiwa tuwe na sifa ya kuisoma Qur'an na vile vile kuizingatia Qur'ani wakati tunaisoma na kuifahamu maana yake na vile vile yaliyokusudiwa ndani ya Qur'ani hiyo. Waman tadabbara alqur'ana, na yule ambaye atakuwa anaizingatia Qur'an, salaha bihi qalbuhu, atakwenda kuutengeneza moyo wake, atakwenda kuusuluhisha moyo wake, wastaqama ala amri llah, na atakuwa na msimamo juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, afala yatadabbaruna alquran, je, hawaizingatii Quran? Walau kana min indi ghairi llah, na lau kama ingekuwa Qur'ani imetoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangapata ndani ya Qur'ani hiyo kuna ikhtilafu nyingi sana. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla fi ulah anasema katika surati Nisa aya nambari 82, afala yatadabbaruna alquran, je, hivi hawaizingatii Qur'ani wanadamu? Walau kana min indi ghairi llahi, na lau ingekuwa Qur'ani imetoka kwa asiyekuwa Allah jalla fi ula, lawajadu fihi, wengepata ndani ya Qur'ani hiyo ikhtilafan kathira, ikhtilafu nyingi au makosa mengi ndani ya Qur'an. Aya hii inatupa muongozo mambo mawili. Jambo la kwanza, huwezi kuizingatia Qur'an kama huifahamu Qur'an. Huwezi kuifanyia kazi Qur'an kama huifahamu Qur'an. Na maanisha ya kwamba hapa kuna umuhimu sisi Waislamu kuwapeleka watoto wetu kwenye madaris na sisi wenyewe kwenda kusoma. Lengo ni nini? Lengo ili tuweze kujua wakati tunaisoma Qur'an, Qur'ani ile inamaanisha nini, inatuelekeza nini, ndiyo tutaweza kuizingatia Qur'ani ile na kuyaelewa yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani na kuyafanyia kazi. Lakini leo maal asafi shadid, wazazi wamesimama imara juu ya kuwapeleka watoto wao mashule na kulipa gharama ya juu, lakini wamekwenda kuisahau dini yao. Watoto wanakuwa sana wamebezi katika upande wa shule. Na ukitaka kuyajua hayo, si mtoto wa kike wala mtoto wa kiume, mara nyingi anapomaliza class 8, darasa la 8, huwa vile vile madarasa inapungiwa mkono wa baibai. Kwa nini? Hatokuwa na uwezo wa kuchanganya masomo ya shule na masomo ya madrasa.
Masomo ya madrasa yatakuwa yanamtatiza, masomo ya madrasa yatakuwa yanampa uzito. Mtoto yule anaendelea na shule. Lengo ni nini? Lengo ni kwa ajili ya kutafuta happiness. Happiness hiyo inayotafutwa ni kwa kupitia elimu hii ya kidunia ambayo tumeipa kipaumbele. Haya ndiyo matatizo makubwa ambayo tupo nayo sisi Waislamu, kwa kukosa watoto wale kuielewa Qur'ani na kuifahamu Qur'an. Leo tumepata watoto ambao ni majambazi ndani ya majumba yetu. Leo tumepata watoto ambao ni wahuni ndani ya majumba yetu. Tumepata watoto ambao ni walevi ndani ya majumba yetu. Kwa sababu gani? Tuliidharau dini yetu, tukaipa kipaumbele dunia, na leo haya ndiyo matokeo yake. Kwa hiyo faida ya kwanza ambayo tunaipata kwenye aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa muongozo, anatupa mwelekeo tuweze kuisoma Qur'ani ili tuweze kuifahamu maana yake na tuweze kuizingatia na kuifanyia kazi Qur'ani. Lakini faida ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anadhihirisha ya kwamba hii Qur'ani inatoka kwake, haikutoka kwa kiumbe chengine. Ndiyo maana akasema, na lau Qur'ani kama ingalikuwa inatoka kwa mtu mwingine asiyekuwa Allah, ndani ya Qur'ani kungekuwa na makosa mengi, lakini kwa sababu inatoka kwa Allah, Qur'ani ile iko salama, haina matatizo wala haina makosa. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Muhammad, Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe, kitabu ambacho kina baraka ndani yake. Liyadabbaru ayatihi, lengo waweze kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyatadhakkara ulul albabi, na ili waweze kukumbuka wale ambao wana akili timamu, wana akili ambazo ni salama. Hiyo ni Suratu Sadi aya nambari 29. Wa sababu dhalik, na sababu ya hilo, anna man tadabbara alqur'ana, hakika yule ambaye atakuwa na sifa ya kuizingatia Qur'an, ihtada bihi, itamuongoza Qur'ani hiyo. Waman ihtada bihi, na yule ambaye ataongozwa na Qur'ani, wufika likulli shay'in qawimin, atawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ambacho kilichonyooka, juu ya kila kitu ambacho kilichokuwa sawa. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, inna hadha alquran, hakika ya hii Qur'an, yahdi lillati hiya aqwamu, inamuongoza yule ambaye kwamba aliyenyooka. Hiyo ndiyo sifa ya Qur'an. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 9. Waqala jalla wa ala aidan, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, ja'alnahu nura, tumeijalia Qur'ani ni muongozo, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongozea yule tunayemtaka kutokamana na waja wetu. Vipi Qur'ani inakuwa ni mwangaza? Vipi Qur'ani inakuwa ni nuru kwa mu'min, kwa Muislamu? Mfano, mwanadamu huyu anataka kwenda kuzini, anataka kumkosea Allah jalla fi ula. Kuna muongozo ambao unamuongoza ndani ya Qur'an, kuna nuru ambayo inamuangazia ndani ya Qur'an, inamkataza na kumwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Moja kwa moja alitaka kuingia kwenye giza la dhambi na maasi. Baada ya kuikumbuka Qur'an ikaweza kumuonyesha mwangaza, ikamuondoa kwenye giza na kumpeleka katika nuru.
Hii ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba ja'alnahu nura, tumeijalia Qur'ani ni muangaza, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongozea yule ambaye tunayemtaka kutokamana na waja wetu. Hiyo ni Suratu Shura aya nambari 52. Wapenzi katika imani, hiyo ndiyo sababu ya kwanza ambayo mimi na wewe tutakapoamua kuifanyia kazi, tutakapoamua kuitekeleza, tutayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.